Anza na Mheshimiwa Dr. Faustine Engelbert Ndugulile, atafuatiwa na Mheshimiwa Stella Ikupa Alex. Mheshimiwa Mwantum Dau Haji ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake nzuri iliyojaa matumaini katika sekta ya afya. Lakini niipongeze sana serikali kwa uwekezaji mkubwa, kwa sababu kuna vigezo ambavyo tunavitumia kuviangalia ubora wa huduma za afya, na niseme tu kwamba Tanzania tuko vizuri. Ukiangalia katika swala la chanjo tuko zaidi ya 95%. Ukiangalia maambukizi ya ukimwi, TB na malaria nayo yameshuka kwa kiwango kikubwa. Vifo vya kina mama vimepungua kutoka 556 kwa vizazi hai 100,000 mpaka 104. Haya ni mafanikio makubwa sana. Lakini tumeona vifo vya watoto chini ya miaka 5 nao vimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mapinduzi makubwa ni katika huduma za kibingwa. Mheshimiwa Spika, tumeona kwamba sasa hivi Watanzania ambao wengi walikuwa wanaenda kupata matibabu ya nje ya nchi, sasa hivi kwa asilimia kubwa matibabu yanapatikana hapa nchini. Lakini sambamba na hili, dunia sasa hivi inaongelea swala la afya kwa wananchi wote, universal health coverage. Na universal health coverage ina maeneo makubwa matatu. Inaangalia wigo wa utoaji wa huduma kwa maana ya access, inaangalia swala la ubora wa huduma, lakini inaangalia vile vile uwezo wa wananchi kugharamia matibabu. Na katika hili napenda kuipongeza tena vile vile serikali kwa uwekezaji mkubwa wa kuongeza wigo wa vituo vya kutolea huduma za afya. Katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri wameonyesha kwa kiasi kikubwa tumeweza kuongeza vituo vingi vya kutolea huduma za afya, lakini sambamba na hilo tumeweza sasa kuanzisha sheria ya bima ya afya kwa wananchi wote, ambayo ni jambo kubwa sana. La mwisho ambalo linahitajiwa kufanyia kazi ni swala la kuboresha huduma hizi za afya ili sasa jambo lote lile liweze kutimia. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, samahani. Mimi leo nitatoa ushauri tu, nitatoa ushauri na nitajikita katika baadhi ya maeneo ambayo nafikiri kwamba ni vizuri tuende kuyawekea msisitizo. La kwanza ni swala la bima ya afya. Tumepitisha sheria, lakini mimi nitaka nishauri pamoja na mashauri wa kamati ambao na mimi naunga mkono 100%. Nilitaka kuongeza ushauri mwingine wa ziada. Wa kwanza, kabla hatuja roll out bima ya afya kwa wananchi wote, ni muhimu sana tukawekeza katika elimu kwenye jamii ili wananchi waelewe umuhimu nini maana ya bima. Wengine tunahisi kwamba bima ni hela ambayo umeiweka wewe ukiugua, na wanaanza kutafuta kadi ya bima na kutaka kuchangia bima pale tayari ameshaugua. Kwa hiyo hiyo elimu tuitoe kwenye jamii waielewe, na ili tuweze kuhamasisha wananchi waweze kujitokeza. Lakini la pili, ninataka nishauri wakati wa utekelezaji tufanye kwa awamu, ili sasa tukae tupime tuangalie utekelezaji, alafu tutakwenda kwa awamu. Unaweza kufanya kwa makundi ama tukaangalia kimikoa, mtakaa mtaliangalia jinsi gani ya kuweza kulifanya hivyo. Lakini mengine yale ambayo yalikuwa yameshauriwa na kamati, mimi nayaunga mkono. Eneo la pili ambalo sikuona limeongelewa na mimi nitaendelea kulisema ni swala la usalama, la lishe na usalama wa chakula. Bado kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba taasisi inayosimamia masuala ya lishe, na ukizingatia tatizo kubwa la udumavu na lishe iliyopitiliza nchini, bado kuna umuhimu wa kuwa na chombo chini ya Wizara ya Afya ambacho kitasimamia masuala ya lishe. Inawezekana lisiwe shirika, lakini inaweza ikawa mamlaka, ikawa ni taasisi iliyokuwa na chini ya Wizara ya Afya. Lakini sambamba na hili, bado tunaendelea kusisitiza umuhimu wa jukumu la usalama na ubora wa chakula kuwa chini ya Wizara ya Afya badala kuwa chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Ni jambo ambalo serikali muendelee kulifanyia kazi ili jambo hili liweze kurudishwa katika maeneo ambayo iko sahihi. Eneo la tatu, Mheshimiwa Spika, ambalo nitaka nichangie Mheshimiwa Waziri ameongea hapa ongezeko kubwa la magonjwa yasiyoambukiza. Na mimi hili waheshimiwa wabunge nitaomba mtuelewe kidogo. Mheshimiwa Waziri ametoa takwimu la idadi ya wagonjwa ambao wanakwenda hospitalini. Mimi nataka tuliangalie katika sura nyingine. Endapo wagonjwa hawa wengi ambao wanakwenda hospitalini ni wagonjwa wa magonjwa ambayo yasiyoambukiza, maana yake kwamba sisi sasa hivi nchi kama nchi tuna crisis. Kwa sababu tumeweza kufanya kazi kubwa ya kudhibiti magonjwa ya kuambukiza. Na mtu ambaye anaumwa malaria ukimtibu leo, huyo mtu hautamuona tena kwenye mfumo. Lakini mtu mwenye kisukari, pressure, ugonjwa wa figo, huyu mtu akiingia katika mfumo wa afya ni mgonjwa wa kudumu. Kwa hiyo kuna umuhimu sasa tukajaribu kuiangalia afya yetu, badala kuwa ni afya ya tiba, tuiwe ni afya ya kinga zaidi kuliko afya ya tiba. Kwa hiyo nashukuru mwelekeo huo wizara mmeanza kuona, na mimi nawapongezeni sana. Sasa nini tunahitaji kukifanya? Afya ina misingi mikubwa minne. Ukiangalia mtiririko, kuna elimu ya afya kwa maana ya health promotion, kuna elimu ya afya ya kinga kwa maana health prevention, kuna tiba na kuna huduma za rehabilitation, huduma za utengamao. Kwa muda mrefu kama nchi tumekuwa tunawekeza sana kwenye afya ya tiba. Sasa kuna umuhimu sasa kuhakikisha kwamba tunawakinga zaidi na tunatoa elimu zaidi kuhakikisha kwamba Watanzania hawaendi hospitalini. Hiyo ndio itakuwa sasa ni mafanikio makubwa sana. Lakini katika hili Mheshimiwa Spika, ninachotaka kukiongezea, kuna umuhimu sasa. Tumeanzisha programu ya magonjwa yasiyoambukiza, tunafanya vizuri, lakini huduma hizi hazijashuka katika afya ngazi ya msingi. Na Mheshimiwa Waziri umetoka kusema asilimia zaidi ya 73 ya wagonjwa wanaonwa katika ngazi ya msingi. Kule afya ya msingi ndio tunatakiwa kuhakikisha kwamba BP mashine zinapatikana, vipimia sukari vinapatikana, na tunawajengea uwezo wale wa kutoa huduma katika ngazi ya msingi kuweza kuwabaini wagonjwa wa magonjwa yasiyoambukiza na kuanza kupata matibabu ya awali. Sasa hivi kuna mgonjwa anatoka Kigamboni anakwenda Muhimbili kliniki na kupata dawa. Kwa hiyo hili nadhani ni muhimu sasa tukashusha huduma hizi katika ngazi ya msingi. Naona kengele imegonga, nimalizie kwa haraka. Lakini eneo jingine ambalo nilikuwa nataka kuishauri wizara, sekta imepanuka sana, kuna kada nyingi, na hapo Mheshimiwa Waziri umetoka kuongea, kuna masuala wala wataalamu tiba lishe, umeongelea masuala ya manesi wa afya ya akili, kuna watu ambao kazi yao ni perfusionist, kuna watu ambao ni intensivist. Hawa watu si madaktari, si wafamasia, wengine wala si wataalamu wa afya ya kinywa. Kuna umuhimu sasa kuwa na kada maalumu na tukatengeneza muundo ambao utaweza kukaa na kuaccommodate watu hawa wote. Eneo jingine ambalo Mheshimiwa Waziri nilikuwa, Mheshimiwa Spika, nitaka kuligusia, tunafanya kazi nzuri sana sasa hivi ya kuhakikisha tunafanya upandikizaji wa viungo, lakini tunahitaji tuwe na sheria ya uvunaji, utunzaji na upandikizaji wa viungo vya binadamu. Lakini la mwisho kabisa, kwa sababu tunafikia mwisho ya kabla sijagongea huu kengele, tuna tatizo kubwa sana la usugu wa madawa Mheshimiwa Spika. Sasa hivi dawa zinauzwa holela sana, typhoid zinatibiwa kiholela sana, UTI zinatibiwa kiholela sana, na P2 sasa hivi imekuwa kama Panadol. Sasa ni muhimu sana tuhakikishe kwamba tunaweka mifumo mizuri ya kudhibiti matumizi ya dawa na especially antibiotic, ambapo sasa hivi tumekuwa na hali mbaya sana. Otherwise, Mheshimiwa Spika, naipongeza sana wizara kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Ni kazi nzuri kwa kweli, na indicator zetu ni za kusifika katika bara la Afrika na kwa dunia. Kwa hiyo nataka kuipongeza Wizara ya Afya kwa kazi kubwa na nzuri ambayo inaifanya. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.